Watu wengi huamini ya kwamba jicho la tatu ndio mwisho wa maelezo katika meditation ama ndio moja kati ya mafanikio makubwa katika meditation, lakini kuhusu hili jibu huwa ni hapana. Safari ya mikao ya meditation ni kubwa kuliko vile mtu anavyofikiria kwa haraka. Kuna vituo vingi sana katika meditation ambavyo mtu anaweza kupitia hadi kufikia jicho la tatu, lakini pia safari haishii hapo, bado itazidi kwenda hadi kufikia crown chakra, na huko ndio kwenye mafanikio ambayo mtu anadhani kuwa anaweza kuyapata katika jicho la tatu. Hii video ni mwendelezo wa video za chakra katika playlist ya chakra, isipokuwa nimeandaa kwa maombi ya watu wengi kwamba wanaomba kufundishwa juu ya jicho la tatu. Awali ya yote tuangalie jicho la tatu ni nini. Jicho la tatu ni moja kati ya vituo maarufu kama chakra katika mwili wa mwanadamu. Ziko chakra 7. Ikiwa bado hujazitambua vizuri, basi rejea katika video za chakra. Nilikuwa naelekeza chakra moja baada ya nyingine, kazi zake na faida zake. Hivyo basi hii ni chakra ya sita ambayo tunaita chakra ya jicho la tatu, iliyojaa mambo mengi fikirishi kwa watu wengi, na kama bado hujajua inahusu nini, basi rejea katika playlist ya chakra, utakuwa unaelewa chakra zikoje na chakra hizi zina faida gani. Hivyo kwa maelezo mafupi ya jicho la tatu, jicho la tatu ni chakra ya sita ambayo inahusiana na maono, ambayo hufungwa na illusion, yani imani ya maono potofu. Hivyo sishangai kwa wale walioona stika ya video hii na kuona tayari hii video inaweza ikawa inahusu mambo ya kichawi chawi, na moja kwa moja utaona kabisa kwamba imani inayopelekea kuona hivyo ni wameshazoea na kudhani na kufananisha kwamba jicho la tatu huenda likawa jicho la shetani ama jicho la Dajjal. Unajua, ukikosa maarifa, kila kitu chenye mtizamo ambao ni zaidi ya uelewa wako wewe utaona ni uchawi tu. Mfano dhana ya kuona wazungu ni wachawi kwa ajili ya kurusha ndege. Ukweli kuhusu jicho la tatu, jicho la tatu ni neno tu ama idea ya kuweza kuweka uhusiano wa jambo linalozungumziwa hapo. Yaani, jicho la tatu ni jicho la roho ama mtizamo wa roho katika mambo ya kiroho ambayo si rahisi kuona kwa jicho la kawaida. Jicho la tatu ni sawa na kufunua pazia ambalo uliwekewa katika macho yako na Mwenyezi Mungu ili usiweze kuona mambo baadhi ya kiroho mpaka pale ambapo mwenyewe atakapokukadiria maarifa ya kuweza kuondoa. Kuna hekima kubwa sana ya kuwekwa hili pazia kwa mtu, lakini katika maarifa na sanaa ambayo aliamua yeye mwenyewe kuiweka, wale wenye kuweza kufungua basi ni kwa wale ambao yeye mwenyewe atakuwa kawakadiria katika maarifa yake. Ni sawa na hii video inaweza ikawafaa baadhi ya watu na wengine ikawa haiwafai na wakaipuuza. Kwa hivyo hili pazia liliwekwa kwa mwanadamu asiweze kuona viumbe visivyoonekana ama viumbe katika hali ya kiroho ambazo zilizozagaa, mfano wachawi, majini, malaika, bakteria na mengineyo mengi ambayo hayaonekani. Hapa hapa linaweza kupatikana swali kwamba kwa hiyo waganga na wachawi na wenye uwezo wa kuona vitu mfano wa hivyo, je, wamefungua jicho la tatu? Well, unapokuja katika mambo ya kishirikina ama mambo ya kichawi katika kuona jicho la tatu, uchawi na jicho la tatu ni vitu viwili tofauti, isipokuwa wengine huweza kuunganisha hili kwa maana tu hili elimu zake zimekaa zaidi katika imani za kiroho. Hii ni kutokana na kwamba elimu kama hizi hazifundishwi shuleni. Kwa hivyo elimu zote ambazo hazifundishwi shuleni ambazo zinahusiana na mambo ya sayansi ya kiroho, utaona moja kwa moja zinaonekana ni elimu za kichawi. Lakini baadhi ya watu Marekani na sehemu zingine tayari yani wameanza kuvali vitu kama hivi, na unaweza ukaona wanafungua vyuo vya kuweza kujifunza watu vitu kama hivi. Kwa hivyo jibu ni hapana, na wala hawa hawana wanachojua kuhusiana na jicho la tatu. Jicho la tatu ni zawadi kama zawadi zingine alizokupa Mwenyezi Mungu kisiri, ili washindane wenye kushindana, basi atakayelifungua ataona mengi ya ukweli wake. Swali lingine linaweza kuja hapa hapa kwamba je, aliyefungua jicho la tatu lazima awe kwenye dini fulani fulani? Jibu na lenyewe ni hapana, kwa maana swali hili ni sawa na kuuliza je, wenye roho ni watu wenye dini fulani fulani? Hivyo kweli kuhusu jicho la tatu, sio jicho kama vile mtu anavyodhani kwamba hili ni jicho ama ni kitu gani. Hapana, ni eneo ambalo lipo katikati ya nyusi mbili za mwanadamu ambalo linalohusika na kuweza kupata maono yanayotoka kwenye roho yake katika kuangalia kweli ya vitu. Nadhani hadi hapo shaka na dhana kuhusiana na jicho la tatu na ushetani itakuwa imewatoa, ama jicho la tatu na uchawi itakuwa imewatoka. Baada ya hapo tunaweza kuangalia jicho la tatu lina faida gani. Faida ya jicho la tatu hutegemea na matumizi ya mtu na mtu baada ya kulifungua. Wengine waweza kupata experience zaidi kuliko wengine, lakini faida za jicho la tatu kwa ujumla kwa watu wote ni kama ifuatavyo. Ya kwanza ni uwazi wa kiakili, ambapo kuongezea fahamu na kumbukumbu. Yaani mtu aliyefungua jicho la tatu basi anakuwa na akili ya ziada pamoja na kumbukumbu yake inakuwa ni kali sana.
Vile vile akishika kitu ama kufanya jambo lolote huwa anafanikiwa kwa haraka zaidi na kwa mapema sana. Lakini vile vile anakuwa na uwezo mzuri wa kujieleza kwa wazi. Pia ni mtu ambaye anakuwa na machale yaliyopitiliza, na vile vile kuhisi raha muda mwingi katika roho, na vile vile kuwa na maamuzi sahihi. Kama haitoshi, vile vile mtu huyo anakuwa na maono makali, yani yeye maono yake yanakuwa ni makubwa, akiona kitu basi ndivyo asili yake kilivyo. Hizi ni faida kuu za awali ambayo mtu anaweza kuzipata ambapo akiwa amefungua jicho lake la tatu, na hii haiselect mtu fulani na fulani wanakuwa na tofauti, hapana. Hii ni kwa ujumla wa watu wote wanaokuwa wamefungua jicho la tatu. Basi hivi ni vitu ambavyo wanaweza wakavi experience. Sasa kwa mtu anayekuwa akafungua jicho la tatu, huwa kuna dalili za kuonyesha jicho la tatu limefunguka, ama kuna viashiria na faida ambazo zitaonyesha kwamba jicho lake la tatu limefunguka. Ya kwanza, unaweza ukahisi mgandamizo kiasi katika jicho la tatu, yani ili eneo katikati ya nyusi zako mbili utahisi kama vile kuna mgandamizo, mfano mitekenyo katika sehemu hiyo. Mara ya kwanza inaweza kukuchanganya na kukupelekea kutaka kupekecha, yani kama kusugua, lakini baada ya muda utaona ile hali unaizoea. Vile vile utaanza kuona na kujua kuwa sababu ya wewe kuwa hai utaweza kuipata pale linapofunguka jicho hili la tatu, ama ni moja kati ya dalili ya jicho lako la tatu limefunguka. Muda mwingine huwa inatokea wakati unafungua jicho la tatu, unaona sababu na nini unatakiwa ufanye katika uhai wako na nini maana yake, na utaona ni mwongozo upi wa maisha yako na unatakiwa ufanye nini baada ya hapo. Hii ni moja kati ya faida kubwa sana wanazozipata wenye kufungua jicho la tatu. Moja kwa moja baada ya kulijua hili, utaanza kuongezeka kwa hisia zako ama dhana zako kuwa na ukweli ndani yako, yani mtu unakuwa una dhana ambazo zinakuwa na ukweli ndani yake. Vile vile utakuwa na uwezo wa kumjua mtu, akili yake na fikra yake inawaza nini. Utakuwa na uwezo wa kuona jambo, kubashiri kabla halijatokea, yani utakuwa unapata kama maono ya jambo kabla halijatokea, yani kama vile tunaweza tukasema kwa maneno mengine unakuwa na second sight. Yani second sight ni moja kati ya nguvu za miujiza. Kama hujaelewa maana ya nguvu za miujiza ama hujui nguvu za miujiza, basi rejea katika video za nguvu za miujiza, nimewahi kuelezea. Second sight ni aina ya nguvu ya miujiza ambayo mtu akikaa anaweza akahisi kwamba hapa nilipo kuna jambo linaweza kutokea ambalo sio zuri, ama kwamba hapa nilipo fulani atatokea, ama unaweza ukakaa na huyu mtu akakwambia hapa sasa hivi fulani anakuja, kisha ukamuona huyo mtu kaja. Kama haitoshi, utahisi ulimwengu kuwa karibu na wewe, yani utajihisi kama vile ulimwengu wote unakuwa karibu na wewe. Utakuwa unajihisi kama vile mazingira ya dunia yanakuwa yanazungumza na wewe pia. Na vile vile utatamani na utahisi kufanya kheri kwa watu wengine, kama vile kupanda miti kwa ajili ya vizazi vijavyo, vile vile mazingira ya watu wengine kuyatengeneza na kufurahia kupata ili uweze kusaidia watu wengine. Yani raha yako na furaha yako utajikuta wewe unafurahi kuona watu wengine wanafurahi kupitia wewe, yani watu wengine wanapata furaha kupitia wewe, basi wewe unakuwa unasikia raha. Pia utaanza kupata ndoto za watu ambao wewe unawaheshimu katika maisha ya kiroho, mfano babu zako, baba zako, mitume wako na hata malaika wa kweli, ikiwa tu utalifungua jicho hili la tatu katika misingi ya kiimani na roho yako ikiwa safi. Wengine hupata picha za kurudi nyuma ya kumbukumbu ambazo zilizowahi kuzikwa na bongo zao, yani unakuta mtu ubongo wake umesahau lile tukio, ambazo ndizo zinazoweza kumfanya ajihisi karibu sana na ile hali ya watu. Mathalan, unaweza ukapata picha wakati jicho la tatu limefunguka, ukapata picha ama kusikia ile ladha ya maziwa ambayo ulikuwa unanyonya kwa mama, yani kumbukumbu yako imeenda mbali sana kuliko kawaida ya mtu, kwamba hiyo kumbukumbu ipo katika ubongo wako lakini ilikuwa imejichimbia nyuma, kwa hivyo unakuwa umeifungua. Utajikuta unaanza kujihisi kumpenda zaidi hata mzazi wako ama kupenda zaidi kizazi chako. Na wengine vile vile ambao watu tunasema vijana, anaweza akaona ama akaweza kupata vision ya uzee wake atakuwa na hali gani, lakini hizi ni kwa watu ambao tayari roho zao zinakuwa ziko thabiti. Vile vile sababu na undani zaidi wa jicho lako la tatu kufunguka, basi utaweza kuiona zaidi pale ambapo litakuwa linafunguka. Katika kufungua jicho la tatu utapata kujua ni nini wewe unatakiwa kufanya. Na mfano kama wewe ni mwandishi mzuri wa vitabu na umefungua jicho la tatu, na katika safari yako ya kufungua jicho la tatu tuseme kwamba ukawa umeona katika jicho la tatu kwamba wewe unatengeneza gari ama unatengeneza gari yako ama gari ya mtu, na hiyo picha ikakurudia zaidi ya mara tatu, basi moja kwa moja unatakiwa uachane na ile Habari ambayo hata kama umeisomea ya vitabu, sijui kuandika vitabu na nini, unatakiwa iache ile na uende kushikamana na shughuli za kutengeneza magari. Huo ni mfano nakupa. Ikiwa utafata maono ambayo utakuwa umeyapata kwenye jicho la tatu, basi mafanikio yake huwa ni mafupi, yani kwa muda mfupi sana unaweza ukapata mafanikio. Pia kingine ni maumivu katika mwili. Pindi unapokuwa mwanzoni katika kufungua jicho la tatu, moja kwa moja utaanza kupata maumivu sehemu za mwili ambazo ni ishara kuwa jicho hili litakuwa limefunguka, na utaanza kusikia maumivu ya kifua, maumivu ya tumbo, kupatwa na hofu, utumbo kuvuruga, kuota unatapika vitu kama vitu vya kichawi kichawi ama vya kiajabu ajabu ama vyakula baadhi fulani ulivyowahi kula. Vile vile sehemu ya juu ya tumbo utakuwa unaona inavuruga vuruga kama vile mtu mwenye ulcers. Haitachukua muda, ni kitu ambacho huwa kinatokea siku moja, siku ya pili utaona hali imekaa vizuri. Pia jambo lingine ni kuona mwanga, maumbile ya hesabu, michoro na ramani ukiwa umefumba macho. Ukifumba macho ukawa umetizama ili eneo katikati la nyusi, yani eneo la jicho la tatu, utaona mwanga na nuru ambayo itakuwa imejichora maumbile hayo, ambayo utakuwa unaona mwanga mkali unakumulika. Wengine ukifikia hapo unakuta anataka kufumbua macho, yani kuthibitisha huu ni mwanga kweli ambao naupata ndani ya macho ama ni mwanga unanipiga nje ya macho. Lakini pia baada ya hapo, baada ya huo mwanga, mtu huanza kuona rangi. Na watu wengi rangi ambazo huwa wanaona ni rangi ya blue, indigo, lakini pia rangi nyeupe. Wengi sana wanaokuwa wamefungua jicho la tatu, basi rangi ambayo huwa wanaona ni rangi nyeupe. Hizi rangi zenye mwanga huwa zinawatokea watu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba muhusika ambaye anakuwa anatumia jicho la tatu katika kuangalia kwa muda huo anakuwa apitie usingizi kwa ajili ya kuona kama vile hii ni ndoto, ili kuzuia akili yake kuweza kuona maono hayo, yani ni kama ndoto, yani kuweza kuwaza kwamba hii itakuwa ni ndoto. Kwa hivyo kunakuwa pembeni yake kumepiga mwanga kidogo ambao unahakikisha kwamba wewe upati usingizi. Na vile vile huwa ni rangi za kupendeza sana ambazo kwa hakika hakuna aliyefikia hapo akatamani kupitiwa na usingizi. Na hii ni kwa maana kwamba ubongo wa mwanadamu huhitaji giza ili kuweza kulala. Ndio maana katika kufungua jicho la tatu kuna mwanga mkali katika jicho la tatu ambao huhakikisha mwenye kufanya zoezi hili halali. Na hata wakati ile the moment jicho la tatu linafunguka, basi utasikia kama kidudu kimepekecha alafu mwanga umekupiga, mwanga mkali sana. Lakini pia hapa nitakutaka ufikirie kwa nini mitume walikuwa wakifanya ibada hawapitii usingizi, na wewe ukifanya ibada kidogo tu unahisi kulala. Tofauti na hiyo, kuongezeka kwa mwanga na hisia za sauti. Yaani mtu ambaye jicho la tatu linafunguka, ni kawaida kwa watu ambao jicho la tatu limefunguka kwao kuhisi kero kwenye mwanga mkali na sauti za kelele. Ulishawahi kumuona nani kafungua jicho la tatu anapenda makelele au mwanga mkali? Jibu ni hakuna. Watu hao hutawakuta disco wala sehemu zenye makelele au maharusi. Wengi wao huwa hawahudhurii. Unaweza ukajikuta wanalaumu bure, lakini wao ni watu ambao hawapendi makelele wala mwanga mkali. Ukiwakuta maeneo hayo basi ni sana kuwatesa kisirisiri. Na hata kama wakiigiza, yani kaenda tu ili asionekane kwamba ni mtu wa kujitengatenga ama kujibagua, basi baada ya hapo muda kidogo akienda kukaa pembeni utamuona yani anakuwa na kisirani ama anakuwa na hali ambayo sio nzuri. Yes, unaweza ukajiuliza mbona kama hizi dalili mimi ninazo. Kuna watu ambao haya jicho la tatu huwa linajiactivate lenyewe bila yeye hata kufanya mazoezi, huwa linainuka alafu linafunga. Pia utakuwa na macho yenye nguvu sana, na hata ukiona mwanga mtizamo wako utakuwa ni wa tofauti na awali. Yaani hautapendezewa na mwanga mkali. In short, kwa watu ambao wanakuwa wamefungua jicho la tatu hata usiku hivi akiwa kwenye gari, yani ule mwanga wa taa unaokuwa unakuja unamulika kwake huwa ni kero. Wengi wao unaweza ukawakuta wanavaa zile miwani za kupunguza mwanga. Hii ni kwa sababu akili yako na mwili wako vinakuwa vinatizama ulimwengu kwa kitofauti. Yaani unakuwa na awareness mpya. Tofauti na hapo ni mtu ambaye utaanza kuelewa maisha yako kwa undani zaidi. Hata kama uelewa maisha yako siku zote ni sehemu ya maisha yako na ni mwenye kuelewa maisha yako, lakini kujua maisha yako kwa mtu ambaye roho yake bado ipo usingizini, wale wazee wathibitisha kisayansi na teknolojia, kwao ni ngumu sana kuelewa kweli ya maisha yao. Ndio maana utaona kila siku wanahangaika kujilimbikizia hazina wao binafsi za kuwafaa miaka 1000, hali ya kuwa hawajui hata kama miaka 50 tu watafikisha. Ni kwamba mtu anapofungua jicho la tatu, uelewa wake wa maisha unakuwa ni mkubwa sana, na hivyo kufikia hatua ya kufahamu kwamba hakuna kitu kama bahati mbaya katika maisha, kwa maana ulimwengu tayari unakuwa umeshakadiriwa mambo yake na hatua zake kwa hesabu zake, na hivyo kila kitu hutokea kwa njia fulani. Yaani ukimkuta mtu ambaye kafungua jicho la tatu, hakiwezi kikatokea kitu akaona kwamba hii ni bahati mbaya. Hapana, yeye anakuwa anajua kabisa kila kitu kinakwenda according to the plan. Hivyo ukifungua jicho la tatu likiwa tayari active, utaanza kuona watu fulani fulani, watu ambao wanakuwa na ranki kubwa kwenye maisha ya kiroho, wanaanza kukusogelea na wanajaribu kuwa na wewe karibu. Na mara nyingi watu hao unaweza ukaona watu wengine ni wa ajabu ajabu tu ama ni wa kawaida, lakini hao ndio watu ambao wanakuwa wana ranki kubwa za kiroho, na wao wenyewe unaweza ukakuta kwamba hawajui, lakini ile ni siri ambayo Mwenyezi Mungu anakuwa kawapa. Ila wewe ukaribu wako wewe na wao utaona unazidi kuwa mkubwa, kwa maana wao wenyewe hawajijui. Lakini sio kwamba anayefungua jicho la tatu na yeye ndo kapewa ranki kubwa ya kiroho, hapana. Kuna watu wanaokuwa wamepewa ranki za kiroho ambao ni marafiki wa Mwenyezi Mungu. Ukianza safari ya kufungua jicho la tatu na chakra zingine, utaelewa matukio mengi katika ulimwengu na imani yako itakomaa vema na mambo yako yatakwenda kwa mpangilio iliyokadiriwa vema na kwa kukutosheleza kuwa na furaha. Tofauti na hapo, utakuwa ni mwenye kujielewa zaidi kwa kila unachokula. Yaani unapokuwa umefungua jicho la tatu, basi moja kwa moja unakuwa ni mbaguzi wa vyakula. Hii ni kwa maana vyakula huwa na nguvu na inaweza ikakuongezea mitetemo ya mwili. Hivyo jicho lako la tatu linapofunguka moja kwa moja huwa linaenda kupiga sehemu ya mipangilio ya chakula. Utaanza kuona mwili wako unaanza kudai vyakula ambavyo vinaweza kuwa hata ulikuwa uvitaki wala ulikuwa uvipendi kipindi cha nyuma, basi mwili wako utaona unaanza kusuggest wewe kupenda vile vyakula. Ili kwenda sawa na maisha ya jicho la tatu, hii inaweza kufikia hatua na kuanza kuota vyakula unavyokuwa unakula pia. Yaani mfano leo unalala, unaota kesho unakula wali na mchuzi, na ukiamka kesho unakuwa unataka ule ule wali na mchuzi. Ama unalala kisha kesho unaota umekaa unashindia wewe maepo tupu peke yake, basi kesho utashindia hayo hayo. Pia inaweza kukujia hali ya kuacha kula nyama, kwa maana ukitaka kula nyama unakuwa unajihisi ama unakuwa unakumbuka yule mnyama wakati anachinjwa alikuwa ana wasiwasi kiasi gani, ama alikuwa anaogopa kiasi gani, ama alikuwa anaumia kiasi gani. Kwa hivyo unaweza ukajikuta sio mpenzi tena wa kula nyama. Lakini hii inakuwa katika mitizamo miwili tofauti, kwa maana kuna watu yani huwa wanachukulia kwamba ndio kawaida wanyama kuwa hivyo na ndio sheria kwamba imewekwa binadamu atakula nini? Nyama. Lakini katika mtizamo mwingine utakuta watu wanaona kwani mtu asiyekula nyama anaweza asiishi, kwa hivyo wanaamua kuachana na nyama. Na sio kwamba kusema hivi meditation ni imani ya Marastafarian, hapana. Meditation wala sio imani wala haiko kiroho. The moment wewe umeiweka meditation kiroho, basi umeshaitizama tofauti, yani umeshaielekezea meditation kama ibada. Ingawa meditation inaweza ikakufanya kuwa yani vizuri zaidi katika kile unachokifanya. Yani mathalan unafanya meditation na hali ya kuwa wewe ni Muislamu, basi utakuwa ni Muislamu aliye bora. Na kama unafanya meditation hali ya kuwa wewe ni Mkristo, basi utakuwa ni Mkristo aliye bora. Na kama unafanya meditation hali ya kuwa wewe ni mpagani, utakuwa mpagani ambaye ni bora. Lakini kuna kipindi ambacho utaijua kweli iko wapi na utaamua kuchagua. Mabadiliko mengine yatakayo kukuta ni utajihisi ni mwenye kutamani sana kula vitu vya asili zaidi kuliko vitu vilivyoandaliwa. Yaani utajikuta ni mwenye kutamani kula zaidi vyakula freshi kuliko vyakula vya kusindikwa. Utajikuta ni mwenye kuvutika hata kupanda mti mmoja nyumbani kwako ili upate tu ile harufu nzuri kuliko kwenda kununua zile wanaita air freshener. Yaani utatamani ile harufu ya maua, basi upate ya maua asilia na sio zile tofauti. Mtu mwingine anaweza kusema hapa tayari ameshaanza masharti ya kiganga. Hapana. Hii ni kwa sababu mwili wako utakuwa ni wenye kukuamuru kufuata zaidi maisha ya kiroho kuliko kufuata maisha ambayo yanakunyonya nguvu za kiroho na kukufanya uzidi kuwa mtumwa wa maisha ya upofu. Hivyo ukizingatia utakuwa na mitetemo mikubwa na uelewa zaidi katika hii dunia kuliko watu wengine wanavyoitizama. Yaani utakuwa kwenye ranki fulani nzuri ya kiroho. Tofauti na hiyo, pia utakuwa na ndoto ambazo huwa tunaita vivid dreams ama pia lucid dream. Yaani ni zile ndoto ambazo utakuwa unaota hali ya kuwa unaelewa zile ndoto zinahusu nini mule ndani na vipi unaweza ukazibadilisha. Yaani wewe unaweza ukacheza na zile ndoto hali ya kuwa umelala ukajua kabisa kwamba hii ni ndoto, wacha sasa hivi nicheze ama nifanye nini ama nifanye chochote ama nisome chochote kile, unajikuta wewe una uelewa mkubwa sana ndani ya ndoto. Jicho hili la tatu kwa wengi tuliowahi kufungua, ndoto hizi kwetu si ngeni, lakini pia ni moja kati ya maliwazo ambayo mtu pia huyapata anapolala. Imagine kwenye ulimwengu wa kawaida ulikuwa unatamani sana kuongea hata na mtu aliyepita kipindi cha nyuma ambaye tayari kashafariki, ama ulikuwa unatamani nini uweze kukifanya kisha unashindwa, huku ukirejea kwenye ndoto za kuota unakuwa unajua kabisa kwamba hii ni ndoto na nina nafasi ya kufanya ninachotaka. Na ieleweke kwamba chochote utakachofanya kwenye ndoto Hakuna dhambi wala hakuna uchawi wala hakuna haramu. Ndoto ni ndoto tu, yani ni sawa na maliwazo ya ubongo wako. Kwa maana mitizamo ya Kiislamu ni kwamba mwenye kuota haandikiwi dhambi, lakini pia katika mitizamo ya Kikristo, yani wewe umelala, maana yake unaota, eti uende ukahukumiwe ama upate dhambi kwa kuwa umelala unaota. Hapana, ina maana ndani ya ndoto unaweza ukafanya kitu chochote, kwa maana akili yako ni ikulu yako. Kwa hivyo unaweza ukafanya chochote unachojisikia ndani ya ndoto, lakini tu kwa kuangalia kwamba yale maisha ambayo unakuwa nayo ama una experience kwenye ndoto, kama yana mtizamo ambao ni mbaya, basi usije ukayaleta katika maisha ya kweli, kwa maana hapo utakuwa unajideceive. Ndoto zako ni ndoto ambazo zitakuwa wazi na utakuwa ni mwenye kujua unachoota. Vile vile kuna siri hapo ya kuwasiliana na malaika wale waliokadiriwa, achilia mbali majini na mashetani, nayo hutegemea jinsi unavyolala, basi wale malaika watakutembelea. Humo unaweza kupata ndani ya hiyo ndoto, unaweza kupata kuita malaika ama kufanya maombi ambayo yamekaa kwa upande wa kiroho, naye anaweza kufika na kuzungumza na wewe, lakini inategemea pia ni malaika gani ambayo umekadiriwa na Mwenyezi Mungu. Wengi hupinga hili na kwa nadharia tu, lakini hawajui ni nini hiki. Yaani mtu unaweza ukamwambia kwamba unaweza ukapata kukutana na malaika katika ndoto, mtu anaweza akakwambia imeandikwa wapi? Umefahamu? Lakini ukweli ni kwamba ndotoni kuna mitume nyuma, kuna historia walikuwa wakilala wanakutana na malaika. Lakini pia tofauti na hivyo, ukumbuke kwamba kuna ndoto namna tatu. Kuna ndoto ya kwanza huwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu, kuna ndoto ya pili huwa inatoka kwa mashetani, na kuna ndoto ya tatu huwa inatoka kwenye ubongo wako. Kwa hivyo utaamua mwenyewe kuchagua kwamba ile ndoto ya Mwenyezi Mungu inakuja kupitia misingi gani na hali ipi. Nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. Ndoto za ubongo zinaweza kuwa taarifa za kimwili ama kiakili, lakini zinapoingia kwenye taarifa za kiroho, hapo ndipo fahari ya jicho la tatu huja, kwa maana hizi ni ndoto ambazo zina ujumbe mzito na mkubwa sana katika maisha yako na mafanikio yako. Nitakuja kuelezea ndoto hizi na kina chake, yani nitakuchambulia hizi ndoto zinakuwaje, maana zake na zinakuwa katika hali gani. Vyovyote vile, hakuna jambo zuri kama kuongoza kila kitu katika ndoto zako. Imagine kama ungekuwa una uwezo wa kuongoza ndoto zako, ungefuta ndoto ngapi ambazo huwa unaziota, ungezifutilia mbali, na zipi ambazo ungetaka kuzigeuza ama kuziondosha. Pia tatizo lolote linapotaka kukukuta, basi utaona moja kwa moja jicho la tatu linakuongoza katika ibada na maombi. Mtu aliyefungua jicho hili la tatu ni mtu ambaye akifanya maombi basi huwa yanakuwa ni yenye kupokelewa haraka sana, kwa sababu huwa anakuwa na heshima katika maombi kuliko wale wenye kujiona miungu wake. Yaani kuna muda mtu akikaa anaweza kuambia huyu, mimi nakwambia ataishia pabaya, kitu ambacho sio kizuri kwa mtu ambaye mwenye imani. Hawezi kumlaani mwenzie, kwa sababu mwisho wa mtu, hatima ya mtu huwa anaijua Mwenyezi Mungu. Vile vile kuna watu wengine huwa wanapenda kujigamba. Unaweza ukasikia mtu anakuambia I can do all things with my own knowledge. You are just deceiving yourself. Na pale inapokujia ndoto ya wakati ujao, basi hakikisha unachukua kalamu na karatasi unaandika chini ili kuweza kujua details muhimu kama rangi ya siku ilikuwa vipi, mchana au usiku, hiyo ndoto ulikuwa umevaa nguo gani, ama mtu aliyekujia alikuwa kavaa nguo gani, ana faida gani baadaye. Muhimu utatakiwa uchukue na uandike chini kila detail ya ndoto ambazo unakuwa umezipata kipindi cha mazoezi ya kufungua jicho la tatu na wakati ambapo jicho lako la tatu linakuwa limefunguka. Ni muhimu sana. Kuna watu wanaweza wakafikiria, yani ndoto unaweza ukaona kitu kinachokuja, basi kama hamtambui hilo, jaribuni kuwatafuta ambao wanajua ama ambao zimeshawatokea hizo hali, watawaambia. Vile vile unakuwa ni mwenye uwezo wa kuwa na uwezo mkubwa sana wa clairvoyance ambayo ni safi. Clairvoyance safi ni ile ambayo mtu hujua jambo kabla halijatokea, ama katika mambo watu wengi hugombania kuyajua ni kujua jambo kabla halijatokea. Unaweza kuona ni watu wangapi wenye kugombania kujua jambo kabla halijatokea, yani hata wale mashushushu ama watu wanaopenda kufanya hizi taarifa za habari, ama hata humu kwenye YouTube utaona watu wengi tu wanakuwa wanatoa habari, yani yeye ndo anajiweka anakwambia hii ni latest. Umefahamu? Ina maana hiyo ni moja kwa moja unaangalia jinsi gani watu wengi wanataka kujua mambo kabla yani hayajawa yenye kuzoeleka ama hayajawa yenye kujulikana. Ama unaweza kukuta umezungumzia kitu alafu mtu anatokea anasema mimi wa kwanza, yani unajua ile excitement ya watu kufanya jambo yani kabla halijawa vile. Basi katika faida hii nyingine ni mtu anaweza kujua ni nini kitakachotokea ama ni nini kinachotokea, aidha kizuri ama kibaya kwa muda ule ule, ambayo hii nimeshakwambia ni second sight. Yani mtu anakaa anaweza akakwambia hapa fulani anakuja, alafu muda sio mrefu ule mtu anatokea. Mwingine anaweza akakwambia Hapa sasa hivi askari wanakuja, alafu kweli wanatokea. Ama hapa kwenye njia sasa hivi itatokea ajali, alafu kweli gari zinapata ajali. Mara moja moja sana huwa inawatokea watu wenye kuvuta bangi. Unaweza ukasikia tu mtu anakwambia alo tunakutwa, na kweli wanakutwa. Kwa maana bangi ni moja kati, sio bangi tu peke yake, hata vilevi kuna muda ina boost ile, kwa sababu kilevi kinacheza na cochlea katika kichwa chako, na cochlea inahusiana na balance katika ubongo wako. Maana yake balance yako ikiyumba, kwa hivyo dish tunasema linaweza likayumba katika kichwa chako. Kwa hivyo unaweza ukapokea mawimbi ambayo kuyategemea katika muda huo. Ndio maana walevi wengi unaweza ukasikia anakuambia mimi jana niliona hichi, au jamaa kitu fulani kilitokea. Nasikia tu watu wanawaambia ulikuwa umelewa wewe. Mfahamu? Lakini kweli unakuta kaona, ila ile dhana ya kwamba huyu ni mlevi kachezewa na akili yake mwenyewe huwa ipo tu. Na sisemi hivi kwamba ili watu mwende mkajaribu kulewa ama kuvuta bangi, hapana. Nasema kwa maana ya kutoa mfano. Hata kwa wengine pia watokea picha picha, yani kama vile vision za wakati ujao. Yani kuna watu kiuhalisia, kuna watu wa ili jicho la tatu kweli, kama nilivyokuambieni mwanzo, huwa linajifungua lenyewe kisha linakuwa blocked, kwa maana inategemea na hali ya mtu na vile jinsi alivyo kwa muda huo. Zinaweza zikamtokea mtu picha, mathalan mfano mtu anayeota ndoto za kweli, yani mtu anaota kitu alafu kinatokea, anaota kitu alafu kinatokea. Kwa wenzetu kule upande wa pili unaweza ukasikia wanakuambia ushakuwa nabii, lakini kwa Waislamu wenye uelewa na wenye fahamu watakwambia wewe huenda ikawa ni walii, kwa hivyo jikite katika ibada. Walii ni rafiki wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia kwa Wakristo huwa wanaangalia, wanamtizama kama saint, yani kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Sasa pale utakapojichanganya na kwenda kwa watu wenye roho za kwa nini, yani kwa nini yekapata, watakwambia unajidanganya, hiyo ni akili yako, unachezewa na mashetani. Fanya ibada, tulia katika mwongozo wa ibada, utafukuza hilo shetani, wala utapata kuona hizo picha picha. Aliyakuwa ukirudi katika realistic kwamba shetani hawezi akakuonyesha future hata siku moja, kwa sababu yeye mwenyewe future yake huwa haijui. Lakini ukienda kwa watu ambao wanaelewa haya mambo, ndio maana nimekwambia, watakwambia kwa sababu ni watu ambao hawana roho za kwa nini, watakwambia huenda ikawa wewe ni rafiki wa Mwenyezi Mungu, ama huenda ikawa Mwenyezi Mungu ana ujumbe anaokupa. Kwa hivyo jiangalia matendo yako kwa muda huo yakoje, na uweze kuyarekebisha katika imani yako na misingi ya kiimani. Hili hawajui wengi, ila wachache sana kati ya hao marafiki wa Mwenyezi Mungu ambao ndio muumba wa ardhi na mbingu, Mungu ambaye hana haja wala kutaka msaada wa yeyote katika kufanya mambo yake. Hivyo usiwe na shaka. Kwa hivyo vitu kama hivi vinakutokea, wewe jikite katika imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na uwezo wake na mapana yake. Usije kukimbilia kwa watu ambao akili zao ni finyu, moja kwa moja watakwambia wewe unachezewa akili na mashetani. Kwa maana unaona kitu kinachotokea kisha baadaye unakaa unakiona kinavyotokea. Ukisema unaweza ukasikia kwa watu wengine ambao ndo hawajui, yani watu wenye giza katika akili zao, utasikia wanakwambia una majini, nenda kapungwe, kitu ambacho sio sawa. Hivyo usiwe na mashaka na Mwenyezi Mungu ikiwa kaanza kukujalia kuweza kuona vitu vya ziada. Ikikufungukia nguvu hii moja kwa moja utakuwa ni mwenye kuepukana na mabalaa mengi na kutengana na watu wenye roho za kutaka kukuangamiza ama kutaka kukutawala akili yako ama mwili wako kwa matumizi yao binafsi. Baadhi ya watu huwa ni watumwa kwa watu wengine kwa kukosa elimu kama hizi ambazo zimezibwa na wengi ambao wanataka uwe mtumwa kwao. Kama vile siku zote mtu mwenye maarifa ya hekima hawezi kutaka mwanadamu mwenzie alale chini ili yeye amkanyage na kuweza kuvuka daraja. Yaani kwa mtu mwenye hekima utaona anamchukua yule mtu anamwambia tuchukue kitu tuweke hapa ili tuweze kupita. Lakini kwa mtu asiye na hekima anaweza tu akamwambia wewe, mimi nachelewa muda wangu, lala hapo mimi nipite. Kwa hivyo akapita. Hii ni lugha ya hekima ya kiutu uzima katika kuwapa ujumbe wa kiroho watu wazima. Kwa hivyo maana yake isiyo tofauti ama kuchukuliwa tofauti. Huu ni mfano wa karne zilizopita. Sije mkasema huyu jamaa labda analinganisha kitu fulani. Hapana, hii inakupeni mfano wa karne zilizopita, kipindi cha watumwa. Haya matukio mengi hayatakufanya kuwa kama vile Mungu mtu, isipokuwa yatakufanya kuelewa zaidi ni vipi unatakiwa kuendea ulimwengu ambayo ni makazi yako ya muda. Yaani mtu mwenye kufungua jicho la tatu pia huwa na nidhamu ya maisha katika maisha yake ya kila siku. Vile vile ikiwa hutaamini kwa kile unachokiona katika jicho lako la tatu, basi moja kwa moja utapoteza ladha na thamani ya zawadi hii uliokadiriwa na Mwenyezi Mungu, kwa maana katika 100 utamkuta nayo mmoja. Tofauti na hapo, kitu kingine ni kuwa na uwezo wa kuamuru akili za wengine. Ghafla utaanza kuona ni mwenye kuhisi na kujua fikra za mtu akitaka kusema kitu, unaweza kujikuta unakimalizia. Yaani mtu akisema kitu unaweza ukajikuta unakimalizia, na kabla hata yeye hajasema unaweza ukajua huyu mtu anataka kusema nini. Waliowahi kuwa karibu na wenye uwezo huu wanajua hili. Vile vile kupitia matendo na maneno yake, basi utaweza kumfahamu mtu kabla ya kusema kitu, na vile vile unaweza ukajua malengo yake, mwanzo wa jambo analotaka kulifanya.
Na mwisho wake, na utaelewa kwa urahisi watu wanakufikiria nini kwa muda huo, au nani anakusema kwa muda huo, na ukitaka na hata ukimtafuta utakuta na yeye mwenyewe anasema ni kweli alikuwa anakufikiria katika muda huo. Yaani ukikaa unaweza ukasikia zile temptation kwamba fulani anataka nimtafute ama fulani anaweza akanitafuta punde, na kweli unakuta yule mtu anakutafuta. Pia kama haitoshi, utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwashtua watu. Yaani unaweza ukakaa hivi ukamuita mtu kwa fikra, we ukaona mtu anashtuka, anakuuliza unaniita au ndivyo inavyokuwa. Pia wengine hii huwa inawatokea random, yani anasema kivyake na akili yake kwa sauti, unakuta mtu anamfuata anamuuliza unaniita ama unanisemesha. Mwanzoni haya mambo huwa yanatisha kidogo na yanaogopesha, na wengine huwa wanaamini nguvu hizi huwa zinatoka kwa shetani, kwa maana mashetani huwa wanadanganya watu kwamba wana uwezo wa kuwapa nguvu, jambo ambalo sio kweli. Ni vile tu wao wana maarifa ya kukusaidia kubusti kwa haraka nguvu hizi bila kufanya mazoezi, lakini nguvu hizi ni zako, na ndio maana katika imani ya dini ya Kiislamu utasikia wanasema hakika ya shetani na mwanadamu, basi shetani ni mdhaifu. Zitumie nguvu hizi zinazokuja ukifikia hatua ya kuamsha jicho la tatu kwa uwajibikaji mzuri. Na kuna usemi katika sinema za watoto huwa unasema with a great power comes great responsibility, yani ukiwa na nguvu kuu basi wajibu wako utakuwa ni mkubwa pia. Well, chanzo cha usemi huu, wengi hasa watu waliozaliwa miaka ya 50 kurudi nyuma watakumbuka usemi huu ulikuwa maarufu kwenye vipengele tofauti tofauti. Kwa hivyo tu sio mtu afikirie kwamba labda idea ya hizi psychic powers na third eye na vitu vingine ni idea zilizotoka kwenye movie. Hapana, hizi ni idea zilizotoka nyuma, kisha wale wanaotengeneza movies wanakuwa wamepata hizo idea kutoka kule nyuma, yani wanashindwa kuzi access, kwa hivyo wanafanya kama vile visualization ambayo ni ya kuonekana katika video. Unaposema kitu watu wengi hupenda uthibitisho. Sawa. Tukianza katika dini ya Uislamu, usemi huu huwa unaweza kuleta ama unaweza kurelate na aya inayomzungumzia Dhulkarnaini. Dhulkarnaini wengine humfahamu kama Cyrus katika Biblia, ama wengine huona ndio Alexander the Great kwa watu wa historia. Lakini kwa kifupi, huyu ni maarufu sana kwa kutengeneza ukuta uliowatenganisha kabila la wanadamu na kabila lingine la viumbe maarufu kama Yajuj Majuj, yani Gogs and Magogs. Na huyo alikuwa ndio mwenye kugundua kuwa jua huzama kwenye chemchemu ya matope, ambapo ukumbuke kuwa alikuwa sio mtume bali alikuwa ni mtu aliyepewa maarifa ama uwezo ama nguvu. Kwa hivyo kwenye playlist ya Wajue na yeye nitakuja kumzungumzia kwa undani zaidi, ikiwa ni pamoja na viumbe wengine ambao tayari nimeshaelezea kwenye video zilizopita kwamba nitakuja kuwaelezea. Kwa hapa tunamchukua kwa maana ya with great power comes great responsibility, yani ukiwa na nguvu kuu basi wajibu wako utakuwa mkubwa pia. Tunachukua kwenye kuanzia kwake kusema katika Quran kwamba hii ni rehma inayotoka kwa Mola wangu mlezi, kwamba ile nguvu alionayo kuweza kufanya yale basi ni rehma inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, yani Mola wake mlezi. Alichokuwa anakizungumzia hapo moja kwa moja, ukiangalia katika Qur'an aya ya 89 mpaka aya ya 98 utakuta kinaongelewa kile kipande kwamba with a great power comes great responsibility. Kama haitoshi tutarudi kwa Wakristo. Hiyo ni kwenye Qur'an tukufu. Lakini tukirudi katika Biblia takatifu, Luka 12:48 inasema, na yoyote aliyepewa vingi kwake vitatakwa vingi, yani yoyote yule aliyepewa kingi kwake pia itatakwa vingi. Sasa baadhi yenu hapa watasema Rakims anaanza kuleta udini tena hapa. Ni katika kuelewesha makundi ya watu watakaotizama video hii, kwa sababu sio wale tu ambao mnanifuatilia katika makala hizi, basi kuna watu wengine ambao huwa wanapita ama wanaangalia nje ya video hizi, kwa sababu kila mtu anachagua kitu anachokitaka kukijua. Usemi kwa vijana wa miaka 2000 utakuta kuwa ni maarufu sana katika sinema yao pendwa ya Spider-Man, moja kati ya sinema nzuri sana ambazo zinashawishi watoto kwamba fantasy inakuwepo, yani ni kitu ambacho kipo. Lakini pia hizi sinema mfahamu kabisa kuna baadhi yake zinarelate mambo yaliyopita ambayo alikuwa anazungumzia baadhi ya nguvu watu walizokuwa nazo, lakini zingine zina exaggerate, yani zinazidisha chumvi kupita maelezo kiasi cha kwamba mtu unajua kabisa kwamba hichi ni kitu ambacho cha kufikirika. Lakini kuna sinema zinaonyesha astral projection, kuna sinema zinaonyesha telepathy na vitu vingine. Ni vitu ambavyo realistic, kuna watu ambavyo wanavyo na wanaweza kuvitumia. Lakini leo huwezi ukatoka barabarani ukaenda ukaambia watu, guys, you know me, I have psychic powers, yani I can read telepathy, yani mtu akinachokiongea naweza nikasoma na nikajua hisia za mtu anachowaza na anachofikiria. Okay, wanaweza wakakuchukulia huyu ni mjinga, anaanza kuongea vitu ambavyo havieleweki au kavuta bangi. Lakini pale ambapo utakapoonyesha kwamba hichi kitu ni kweli ninacho na kipo, basi wewe umegeuka fursa kwa matumizi ya watu, kwa maana utatumika katika vitu vingi sana.
Wala huu usemi wa kusema kwamba with a great power comes a great responsibility haukuanza hapo na sio maarufu hapo. Usemi huu ni maarufu kwenye vyanzo hivi. Usemi huu ni maarufu kwenye vyanzo hivyo vya dini, lakini pia ulisikika ukitumika pia kwenye mpango wa kazi, ufuatiliaji wa mawasiliano uliopendekezwa na kamati ya usalama wa umma kwa wawakilishi wa umma, manaibu, vile vile watu wa karibu na majeshi ya Jamhuri wa Mkataba wa Kitaifa wa Ufaransa mnamo mwaka 1793. Imagine, kutoka 1793 mpaka mwaka 2000 ndio watu wanakuja kurudia kauli ya with great power come great responsibility. Kuna sentensi hii inasema katika Kifaransa, Ils doivent envisager qu'une grande responsabilité est la suite inséparable d'un grand pouvoir, ambayo maana yake ni lazima watu wazingatie kwamba jukumu kubwa huja kwa wale wenye nguvu kubwa, hivyo wao ni wawakilishi wa taifa lao na wana majukumu hayo, na makosa kidogo yanaweza kuwaletea matokeo yasiyoweza kutenganishwa na mamlaka kuu. You are a psychic and you have some powers. If you did any kind of mistake, tayari itakukuta majanga. Sasa kwa hao walikuwa wanaambiwa kuwa makini katika uongozi na utumishi wao. Hiyo kauli ikachukuliwa pale na mzee Stan Lee, nafikiri ndo mwandishi wa hizi comic book, akaenda kuandika kwenye comic. Wale watu wa miaka ya zamani watakuwa wanajua kama vile hawa vijana wa saizi wanavyoangalia TV na kuangalia science fiction na fantasy movies, na wao pia wazee wa zamani tayari walishaziangalia hizo vitu mnazoangalia sasa hivi, kipindi cha miaka 60 huko, wakati 60 62, wakati Stan Lee anaandika hizo comic books. Vile vile kuishia hapo, mnamo mwaka 1817 mbunge wa Uingereza William Lamb alirekodiwa akisema kumiliki mamlaka kuu kuna maanisha wajibu mkuu. Vile vile haikuishia hapo, pia mnamo mwaka 1906 katibu msaidizi wa ofisi ya kikoloni Winston Churchill alisema palipo na nguvu kubwa kuna jukumu kubwa. Hata pia haikuishia hapo, ikaonyeshwa kuwa tayari ilikuwa ni kanuni ya kitamaduni iliyotolewa kwa serikali wakati huo. Hivyo chanzo cha kusema hii kauli ilitoka kwa nani ama ilikuwa ni ya nani hakipo, isipokuwa kwa miaka mingi sana hiyo kauli ilikuwepo. Kwa hivyo usije ukafikiria kwamba hii imetokana na sehemu moja ama chanzo kimoja. Hivyo huu ni ukumbusho kwa kukujulisha kuwa movies zinazotengenezwa kuhusu mambo haya, chanzo cha ukweli wake ulikuwepo wa matendo yaliyowahi kutokea nyuma, na pia ili uelewe kuwa ukiweza kufikia nguvu kuu, basi usitumie kama wanavyotumia wengine kuweza kuwafanya watu vitega uchumi. Yani utakuta mtu sasa kashakuwa na psychic power, yani tuseme mathalan mediumship, anaweza kuongea na roho, unakuta kashafungua pale kanisa lake kubwa, yeye ndo anakuwa sasa Mungu mtu, unasikia watu wanaenda pale kwake wanaomba misaada na vitu gani. Mediumship ni aina ya psychic power, unaweza ukaenda ukaiangalia kwenye video zilizopita. Tukiachana na hayo, tunakuja kuangalia kitu kingine, ni maumivu ya kichwa mara kwa mara. Kama vile jicho la tatu litakavyofunguka, basi moja kwa moja utaona kuwa kichwa mara kwa mara kitaanza kukuletea maumivu madogo madogo, na hii ni kwa mwanzo, kutokana na nguvu ya kundalini inaanza kuamka na kukujaza nguvu ya jicho lako la tatu. Ukumbuke nguvu ya kundalini nishati yake hutokea kwenye chakra ya base, yani root chakra. Hivyo kuna umuhimu wa kuzingatia kama nilivyoelekeza awali kuwa kila chakra inategemea chakra nyingine kuweza kuwa ang'avu, na inapozidi kujaa hiyo, basi nguvu hii itaenda kuchaji zaidi pineal gland yako ambayo ipo katika sehemu ya ubongo na ambayo ndio source ya nguvu za miujiza zote. Baadhi ya imani fulani fulani huamini umma unaweza kuona wewe zamani ulikuwa ni nani, yani watu wanaoamini dhana ya reincarnation ipo hapo. Na hapo ndio jicho lako la tatu kwa nguvu yake ya maono litakuamshia nguvu yako ya kundalini, ambayo nguvu ya kundalini itakuja kwa kasi kuanza kufungua chakra moja baada ya nyingine. Hivyo elewa kwamba kuna kuchaji kwanza chakra kabla ya kuziamsha, na kila chakra ina kazi yake. Rejea katika video za chakra na video nyingi zitakazokuja nitakuwa nafundisha matumizi ya chakra na kazi zake tofauti tofauti. Hivyo kufunguka kwa jicho lako la tatu hakumaanishi kuwa ndio utapata nguvu za miujiza, hapana, isipokuwa unapokuwa jicho lako la tatu limeamka litataka kukuangazia nguvu ambayo wakati wa kufyonza nguvu kwenye chakra zingine ndio utaona mabadiliko yanaanza. Ili chakra hizi ziweze kutoa nguvu, zinahitaji nguvu kutoka plexus chakra ambayo ni chakra ya tumbo, na ili chakra hii iweze kutoa nguvu itahitaji base chakra katika surviving ili kuweza kupata chakula. Na ili base chakra iweze kutoa surviving mode itahitaji kiwingu cha womb chakra kiondoke, na ili womb chakra, yani chakra ya tumbo la uzazi, iweze kutoa kiwingu cha maarifa ya surviving, itaituma chakra ya solar plexus vitu inavyotaka ili iweze kuingiza sumu ya kuua kile kiwingu. Na chakra hii itapeleka taarifa kwenye fourth chakra, yani chakra ya moyo, ili iweze kutoa mapigo ya moyo na mapenzi ya moyo yaweze kubadili tamaa za vyakula, ambapo ikishapiga moyo ndio itatoa na yenyewe taarifa kwa throat chakra kwamba inataka kiingie nini ndani ya koo. Kisha throat chakra itaipa taarifa third eye chakra, ambayo third eye chakra itaomba kwa crown chakra maono yajayo katika chakula ili kundalini power iweze kuwa activated. Yani chakula unachokula pia kina nafasi kubwa sana ya kuingiza energy ambayo inaweza kuwa awakening your kundalini chakra. Sio, mnanielewa? Kwa hivyo hadi hapo utakuwa umefahamu nini faida za jicho la tatu. Twende kwenye hasara zake. Kama unavyofahamu tayari nimeshakueleza jinsi faida za kufungua jicho la tatu. Moja kwa moja twende kwenye hasara zake. Ingawa kuna faida nyingi unaweza kuzipata kwa kufungua jicho la tatu ambazo zingine sijaamua kuziorodhesha hapo. Moja kwa moja tuangalie hasara za haraka haraka ambazo anaweza kuzipata mwenye kufungua jicho la tatu. Bila shaka faida ni nyingi kuliko hasara ama hatari, lakini mwenye kufungua jicho la tatu sio tu anapata faida peke yake, maana yake hasara zipo, hivyo unatakiwa ujiandae nazo na uzikwepe. Kama mtu atafungua bila maelekezo marefu kama nilivyokuelekeza awali katika video zilizopita na video ambazo zitakazokuja nitazidi kukuelekeza, moja kwa moja utaanza kuhangaika na kuhisi umeelemewa katika kutumia nguvu hizi ama katika kutumia nguvu hii. Madhara ya kufungua jicho la tatu yanahusishwa na mambo yafuatayo ambayo yanatakiwa kuwa nayo makini sana pale yanapoanza kujitokeza. Moja ni ndoto za kijinga ama pia ndoto za kutisha. Pale jicho lako la tatu linapofunguka, basi upinzani huwa ni mkubwa sana kwa forces ambazo zilipenda ubakie katika kiza ama ubakie katika upofu, ili usijue shere ambazo ulikuwa unachezwa katika ulimwengu wa kiroho. Unaweza kulala ukaota mtu anakulazimisha ama kukulisha kitu kibaya, matokeo yake unamtandika kibao au ngumi ama unamchoma kisu, kisha unaamka ukiwa na wasiwasi, which haiumizi mwili ule wasiwasi unaokuwa umeamka nao, isipokuwa akili yako itakuwa na wasiwasi. Ikiwa umefungua jicho lako la tatu kwa bahati mbaya bila kujiandaa, yani mathalan mfano mtu ambaye anafanya mazoezi ya meditation na hali ya kuwa focus yake kubwa iko kwenye jicho la tatu, basi huyo ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufungua jicho la tatu pasipo kujiandaa. Basi yoyote mwenye kufungua jicho la tatu bila kujiandaa, moja kwa moja usingizi wake unaweza kuwa ni wa vurugu sana na kuona ni bora awe analala mchana. Yani unakuta usiku kucha anakesha anajaribu kufanya mambo mengine, mchana aweze kupata muda kidogo apumzike. Kifupi, unaweza kuota ndoto za kutisha na ambazo zinaweza kukosesha raha kwa siku chache za mwanzo, lakini niamini, it's worth it. Utaamka ukiwa ni mwenye kujihisi mchovu sana na utakuwa unaona picha ulizokuwa unaziota ndotoni kama vile zinakurudia kichwani. Mathalan mfano, kumbe kila siku ulikuwa unalala na jini mahaba na ulikuwa umuoni, ama mchawi na humuoni, kisha unamuona na kumtimua. Kwa watu wengine hujihisi vibaya kiuhalisia, yani kumbe muda wote huo nilikuwa nachezewa na kitu fulani. Kwa hivyo watu wengine huwa inaumiza katika nafsi zao. Hii point ya wachawi itasababisha video hii kuwa na dislike nyingi sana na wenye kuipenda wachache, kwa maana hata komenti zao utaziona tu. Kwa mtu mwenye kufuatilia video hii kisha aje asome comment za wachangiaji ataelewa ninachosema, ila wengine wameumbwa na haya, ukiwataja hawa comment kashfa, yani watajitahidi kuweka comment fulani hivi kama vile zina relate hivi kiuhalisia. Yani utaona mtu ana comment, oh Mungu atosha. Utaona mtu ana comment, oh Mungu unajua ndo pekee muweza. Utaona mtu ana comment, yani comment fulani hivi za kushawishi watu walio na imani kwamba hiki kitu hakipo katika misingi ya imani. Wote hawa washirikina, usiwasikilize. Vile vile ni kitu ambacho kitakufanya ujihisi kukosa utulivu na raha. Ndio maana huwa nashauri watu kabla ya kufungua jicho la tatu, basi wao wamejiground vema sana na chakra muhimu ambazo ni base chakra na solar plexus chakra. Hizi ni chakra pekee ambazo ukizichaji unaweza kumwamrisha ama jini ukamuita ukamwambia tulia hapa mtoto nikulee, ukaoa ama ikibidi ukitaka ukazaliwa na watoto na mashetani ukapiga makofi. Ya, ni vitu ambavyo vinawezekana. Ni ngumu kuamini kwa watu ambao roho zao zimetawaliwa na shetani mwenyewe, kwa maana mtu anaona yani wewe unaanzaje kumshika shetani na kumpiga, yani una uwezo gani, una nguvu gani? Yani ni hao watu ambao roho zao ziko yani zimetii kwa shetani. Unaweza vile vile kujisaidia kuondoa hii side effect kwa kufanya meditation kabla ya kulala na vile vile kufanya sala ama kulalia ubavu wa kushoto kwa ajili ya kubalance maono ya jicho la tatu, yani uweze kulicontrol ile jicho la tatu unachokuwa unaona basi hata wewe mwenyewe uweze kuridhika nacho. Zaidi ya hapo, unatakiwa kutunza kumbukumbu zote za ndoto zako utakazokuwa unaota kwa kipindi chote hiki ambacho unakuwa unapitia hizi side effect ili kuweza kuzimudu katika lucid dream. Nitakuja kuelekeza lucid dream ni nini na faida zake. Ya pili, kujihisi dhana za kutisha. Yaani unapokuwa umefungua jicho la tatu kwa mara ya kwanza, utaona ni kama jicho hili la tatu ni majanga kuliko kuwa na faida. Utaona kuwa linakuletea mawenge, utatamani kurudisha ama kulifunga, jambo ambalo sio sahihi. Yaani ukishafungua jicho la tatu ni bora ujitahidi kulilea, yani kuliexperience vema. Elewa ya kwamba hichi ni kipindi cha mpito ambacho kinakupitia na hakikisha utafurahia maisha. Nakumbuka niliwahi kufundisha wanafunzi kipindi cha nyuma, alikuwa 20 online mwaka 2012 kabla ya kufundisha phase 2 ya Jamii Forum. Ilikuwa na watu 76 hiyo ya Jamii Forum. Kuna mwanafunzi mmoja kati ya wale 20 wa mwanzo aliwahi kunifuata na kusema tufanye mpango tufunge hilo jicho la tatu. Maana akikaa anaona jamaa anafanana naye kila kitu, alafu anamwambia unaogopa nini sasa? Yaani kila mara akimtokea anamwambia unaogopa nini? Nilipokuja kumsikiliza vema nikajua kuwa alikuwa na doppelganger, yani wale wanaitwaga Karini, yani ni pacha wa kijini. Kama hujui kuhusiana na Karini, rejea kwenye video za majini nimeshaelezea. Alikuwa anamtokea vivid na kupotea, hivyo nikamfundisha kujiweka sawa na kupitia meditation. Hivyo ni vema kutokuwa muoga wakati wa kuanza hili jambo, kwa maana wapo ambao huona vivuli vikikatiza maeneo ya karibu na kupata uoga. Hivyo ikiwa unataka kufungua kwa usahihi zaidi, basi rejea katika video ya jinsi ya kufanya meditation ambayo tayari nimeshaweka kwenye channel hii. Usikilize kwa makini kisha ufanye hatua kwa hatua na uzifuate zile hatua. Vile vile mtu huanza kudhani na kuogopa uwezo wake wa kujua mambo yanavyokwenda, kwa maana huanza kujitahidi kupushi hizi nguvu zisiwe naye. Jambo zaidi la kuogopesha ni pale ambapo mtu anajihisi, je, ikifikia siku nikaona katika ndoto zangu na kufa, yani mtu anakuwa anajiwekea zile dhana za wasiwasi. Kufa utakufa tu muda wako ukifika, lakini you need to experience some things before you gone. Jaribu kuelewa nguvu kama hii ni nzuri, wala usiangalie kwa ubaya. Yani unapokuwa una experience nguvu kama hii, jaribu kuiangalia kwa mazuri. Kama haya yanavyokutokea, unajua ni jinsi gani unaweza kusolve. Yani mathalan umeona kitu ambacho kinaweza kikaja kutokea, maana yake unaweza ukakisolve. Na watu wengi wanaokuwa wanapata vision ni kwamba vision zao zinakuwa sio zenye kuonyesha exactly which time it's gonna happen. Yani unaweza ukaona kama vile umekaa kwenye sehemu na kuna kitu kinachoendelea ama kuna jambo linalotokea, baada ya hapo ikija kutokea, yani inakutokea kama vile inakusurprise. Kwa hivyo unatakiwa uwe na maamuzi ya haraka sana ya jinsi ya kucheza nayo. Lakini madhara mengine, unaweza ukawa mtu asiyemuoga. Yes, kwa wengi hii utaona kama vile akisema kwamba mtu anakosa uoga, maana yake mtu anaweza akaona faida. Kwa hiyo katika wengi wenye kufungua jicho la tatu huonekana kuwa hawana uoga wowote, kwa maana wanajihisi ni wenye uwezo mkubwa na wana nguvu za miujiza tayari. Yani mtu anajiona kama vile yeye tayari yuko vizuri, japo ni jambo zuri, lakini kama crown chakra haifanyi kazi ni hatari, kwa maana ukimwangalia mnyama anayekutisha unaweza kumtia kibao cha fikra ukamwona anakimbia. Lakini kama crown chakra haifanyi kazi vizuri, unamwangalia mnyama alafu unampiga, basi ni rahisi sana kukurudishia mapigo, kwa sababu crown chakra yako haifanyi kazi vizuri. Ila kama crown chakra inafanya kazi vizuri, basi hata mnyama au mtu unaweza kumwambia kaa kimya ama ondoka kwa sauti ya fikra, na ukamwona anakuogopa na kukimbia ama kuondoka. Wengine hupima nguvu hii kwa wanyama wapole kama mbuzi na paka, kuangalia hadi damu inatoka mapuani na kuzirai, kitu ambacho sio sawa na ni madhambi. Hivyo ukumbuke usemi usemao kwamba with a great power comes great responsibility, iwe kama ni kumbukumbu yako kichwani. Sasa jinsi ya kufanya ili uweze kubalance ile kutokuwa na hofu kwako, kwa sababu yes, yani ukishakuwa na uwezo wa kuona hofu inapotea, yani realistic kabisa, unakuwa ni mtu ambaye huna hofu. Sasa ili kuweza kubalance ile hofu yako ya kibinadamu uweze kuibalance vizuri ikae sawa, kwanza kabisa elewa kwamba kufungua jicho la tatu hakukufanyi wewe kuwa nabii ama mwenye ukuu zaidi kiasi kwamba unataka watu wakutii. Hapana, jiweke mnyonge ama jiweke mpole, kwa maana wewe tayari unaweza kufanya chochote muda wowote. Pili, angalia vyema katika mtizamo wa jicho lako la tatu unakushauri nini, na vile vile kuwa na kiburi kutakufikisha wapi ama kutakusaidia nini. Kwa hivyo ukiangalia katika jicho lako la tatu utaona kabisa misingi ambayo unatakiwa uiendee ama misingi ambayo unatakiwa uishi nayo. Mfano, jitahidi kuandika chini unachotaka kukifanya na uangalie ili tukio kama ningekuwa nimefanyiwa mimi, ama jitahidi kupicture on your mind kwamba if I was the one, kwamba ninafanyiwa hichi kitu ningejisikiaje ama ningekuwa katika hali ipi. Kwa hivyo ukiangalia kwa haraka haraka utajua kabisa kwamba hekima ya kufungua jicho la tatu ni bora na ni kheri zaidi ikapitia katika meditation.
Hasara nyingine ni kutoka nje ya mwili. Yes, mwanzo nilielezea kutoka nje ya mwili kuna faida na ni kuzuri na kuna raha yake na kuna manufaa yake na kuna faida zake nyingi. Ikiwa bado hujajua faida za kutoka nje ya mwili na jinsi ya kutoka nje ya mwili, rejea katika video zilizopita nyuma, utaweza kujua vizuri. Lakini kwa hapa nitaiangalia kama hasara, kwa maana ikiwa bado hujajua kuhusiana na kutoka nje ya mwili, basi rejea katika video nilizozungumzia jinsi ya kutoka nje ya mwili na faida zake. Unapotoka nje ya mwili, basi unaacha mwili wako na kwenda sehemu nyingine. Ni jambo nilieleza ni faida, lakini kwa hapa kwenye jicho la tatu linaweza likakuletea hasara. Mtu anayetoka nje ya mwili akiwa mwenye kufanya meditation ni tofauti na mtu mwenye kutoka nje ya mwili ikiwa kafungua jicho la tatu, na ni tofauti pia na mtu anayetoka nje ya mwili ikiwa hafanyi meditation wala hajafungua jicho la tatu. Lakini vile vile jicho la tatu linapokuwa wazi na ukatoka nje ya mwili, nguvu ya maono inakuwa kubwa, kitu kinachopelekea muhusika kuanza kuona vitu zaidi, kitu ambacho kinamfanya mtu kupelekea kuona vitu zaidi ya yule mtu anayeweza kutoka kwa kawaida, yani kwa kupitia meditation, au yule anayetoka kwa bahati mbaya. Nasema anayetoka kwa bahati mbaya kwa maana unajikuta upo nje ya mwili bila kufanya mazoezi yote ya kiroho. Hii mara nyingi huwatokea watu wengi wenye kufanya michezo ya hatari. Roho hujaribu kumwambia acha ujinga, kuna kufa anapokuwa kalala, kwa hivyo roho yake inakuwa kama vile inamtahadharisha. Hivyo maono huwa makubwa pale mtu anapokuwa katoka nje ya mwili ambaye third eye yake iko activated, tofauti na mtu wa meditation ama tofauti na mtu anayetoka kawaida, ambapo akishatoka nje ya mwili anakuwa haelewi katoka nje ya mwili ile dimension aliyopo ni dimension gani. Aisee, kuna mengi ya kujifunza, nitajitahidi kuwafundisha pia katika video zingine. Kuna kitu kinaitwa dimension. Hizi ni vituo ambavyo mtu huweza kuaccess akitoka nje ya mwili, na hii hutegemea na daraja la roho yake. Hizi dimension ndo mtu anaweza akatoka katika moja kati ya hizo dimension ikiwa daraja lake la roho limekaa katika mizani ipi. Hapa kina Roho Mtakatifu amekuja ndotoni akanipeleka nikatembee Yerusalemu, hapa atakuwa ananielewa na maanisha nini. Yaani kuna vituo tofauti unapotoka nje ya mwili maarufu kama vituo vitatu vya kwanza, ambavyo kimoja kati ya hivi vitatu unaweza ukajikuta upo ama umetokea kwa upande huo. Cha kwanza ni kituo kidogo, cha pili ni kituo cha kati na cha tatu ni kituo kikubwa. Tamaa ya kila mtu ni kufikia kituo kikubwa, lakini wengi wanatoka kuishia katikati. Yaani unakuta mtu anatoka tamaa yake ni kubwa sana aingie kwenye kituo kikubwa, lakini anajikuta yupo katikati. Lakini wengine mara nyingi sana kwa watu wanaoanza hatua ya kwanza huwa wanajikuta katikati ya kituo cha kati na kituo kidogo. Vituo hivi ni dunia hii hii, isipokuwa ni kwa mtizamo wa roho. Yaani ukitoka nje ya mwili unakuwa upo peke yako, basi wewe umetoka chakati. Ukitoka nje ya mwili umetolewa na jini, yani unakuta umetoka nje ya mwili alafu unakuta yupo jini pembeni, maana yake wewe umetoka kituo cha chini. Ukitoka nje ya mwili na umepokelewa na malaika, hicho ni kituo cha juu. Breakdown ya hivi vituo, yani maana yake kwenye 1000 wanatoka kituo cha wakati ni watu 500. Kwenye 1000 wanaotoka kituo cha chini ni watu 750, kwa maana watu wengi wanaotoka nje ya mwili wengi wao hawatoki kwa matakwa yao wenyewe. Na kwenye 1000 wanaotoka kituo cha juu utamkuta mmoja, sijui umeelewa? Yani katika kundi kubwa la watu wengi anatoka mtu mmoja tu ambaye anatokea katika kituo cha juu. Nitakuja kuelezea vituo hivi kwenye video zingine ili kuepuka uzito unapotoka nje ya mwili bila kutarajia. Bila shaka wengi waliofungua jicho la tatu hutoka nje ya mwili bila kutarajia. Pia elewa jambo moja kwamba sote hutoka nje ya mwili tunapolala. Dini zinasema hili, yani kila mtu huwa anatoka nje ya mwili na kwenda huko ambako Mwenyezi Mungu kapakadiria. Sasa unapokuwa umetoka nje ya mwili bila kutarajia, moja kwa moja hapo hapo ukijua tu nipo nje ya mwili, jiambie hakuna kinachotisha nje ya mwili, na pia hapa nilipo sina tofauti na nikiwa hai. Hivyo kila mtu ana mambo yake. Utakutana na jamaa wengi wa kibinadamu na kijini ukiwa nje ya mwili. Usianze kupapalikia watu, kwa maana huko kila mtu anajaribu kuwa na experience yake tofauti ya kutoka nje ya mwili, na wengine wanakuwa wametoka, yani wanaelea kawaida, yani ni mtu unakuta hajielewi. Na kuna zile roho ambazo zinakuwa zimetoka zimeenda sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anaijua yeye. Katika Uislamu ili linafundishwa. Sasa utatakiwa ujiweke mwenye furaha ukiwa nje ya mwili, ili roho yako iamke kwenye kujaza nguvu chanya ambayo itakufanya ujihisi upo in a wonderful land. Otherwise ukirudi utaenda kusumbua mashehe na wachungaji wa kuombea utoe pepo la kutoka nje ya mwili. Mapepo yapo kweli, lakini kwa hapa utakuwa umejibandikia mwenyewe. Raha ya kutoka nje ya mwili ni sawa na kufumbua macho katika usiku uliokuwa umelala.
Hivyo chukulia hasara hii kama faida. Yaani utakapoziangalia hizi hasara kama vile ni faida, basi hazitakutesa ile awali. Ukiweza kumaster hili utafikia hatua nyingine ambayo ni hasara pia, ambayo hatua hiyo ni jicho lako la tatu litakuwa na maono kupitiliza. Jicho la tatu linapokuwa sensitive zaidi, basi utakutana na changamoto ambazo nimezielezea hapo awali kwenye chakra ya sita, lakini pia nimeelezea kama tabia za mtu aliyefungua jicho la tatu. Utapata tabu na utakuwa na uadui na mwanga mkali pamoja na sauti. Hasara nyingine ni kuchanganyikiwa. Yeyote aliyefungua jicho la tatu, moja kati ya hasara zinazoweza kumkuta ni kuchanganyikiwa. Yaani anajikuta anachanganya mambo. Na unaweza ukaona jambo ambalo mtu analotaka kufanya kisha ukamwambia hili jambo tulishaliongelea, lakini yeye katika experience zake anajua kabisa hamjawahi kuongea kitu kama hicho, ila wewe unakuwa tayari umeshawahi kuona hicho kitu kipindi cha nyuma ama muda ambao ni punde, kisha unamwambia hichi tumeongea tayari, kumbe inakuwa sio sawa. Ingawa hizi hasara hazichukui muda, utakaa sawa. Hasara nyingine tunasema hasara ya saba ni machafuko na vurugu. Hii wakuta wengi waliofungua jicho la tatu kabla ya meditation. Kitu kidogo tu unaweza ukawa na hasira kupitiliza. Kila mtu kwako anaweza kuwa mbaya na kila unayemuona unaona kama anakung'ong'a tu ama anakucheza shere. Unajikuta ni mwenye tamaa ya kukaa mbali na watu, ikiwa ni pamoja na kujitenga. Ili kuweza kuepukana na hali hiyo, unatakiwa ukumbuke kuwa fikra ya mtu sio maneno yake. Mtu anaweza kukufikiria vyovyote ama kukusema chochote katika akili yake. La muhimu wewe jiliwaze kwa kusema binadamu ya kwao ni maneno na hakuna jema kwao. Hii itakuumiza kwa kipindi fulani, hasa ukija kuzingatia kuwa watu unaowaheshimu lakini fikra zao kwako sio nzuri na wanachokudhania ni mabaya. Hata ufanye wema vipi, watakuona ufai. Vile vile utakosa raha kwa maana itaboost clairaudience yako ukikaa. Vile vile utakosa raha kwa maana itaboost clairaudience yako na kukufanya usikie watu wakiwa mbali na wanakusema mabaya au kukudhania mabaya. Yaani utakuwa unasikia watu wakiwa mbali wakati wanakusema, aidha kama wanakusema zuri ama wanakusema baya, basi ukisikia jina lako limetajwa kwa umbali wa mita kadhaa, unaweza ukasikia watu wanakusema nini. Yaani unakuwa na uwezo wa kusikia mbali. Utajikuta ni mwenye kujitenga na watu na kuishi peke yako. Utatakiwa ustahimili, ni kipindi cha mpito. Baada ya hapo utawachukulia jinsi walivyo na utawasaidia baadaye katika maisha wakikuhitajia. Hii ni Rakims Spiritual, mpaka wakati ujao, asante.